DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni Jacob Safari. Raia kadhaa wa Ukraine waokolewa kutoka kiwanda cha chuma huko Mariupol, mashariki mwa Ukraine. Ujerumani kutoitegemea nishati ya Urusi kuanzia kipindi kijacho cha majira ya joto. Na maandamano ya Mei Mosi Ulaya yakumbwa na vurugu. Habari kamili. Kiev. Karibu raia 100 wa Ukraine wameokolewa kutoka kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichozingirwa na majeshi ya Urusi mjini Mariupol. Haya yamesemwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wizara ya ulinzi ya Urusi lakini imesema ni watu 80 tu waliookolewa na kuongeza kwamba waliotaka kwenda katika maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine wamekabidhiwa maafisa wa Umoja wa Mataifa na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu. Haijabainika ni kwa nini kumekuwa na hesabu tofauti iliyotolewa na raia walioopolewa, ingawa Umoja wa Mataifa na shirika hilo la Msalaba Mwekundu wote hawakutoa idadi hasa ya waliokuwa wakisafirishwa. Taarifa kutoka chombo kimoja cha habari cha Urusi imesema idadi ya raia waliosalia katika kiwanda hicho cha chuma mjini Mariupol ni zaidi ya watu 500. Berlin. Ujerumani inasema inapiga hatua katika kujiondoa katika utegemezi wa nishati ya Urusi na inatarajia kujitenga kikamilifu na nishati hiyo ifikapo mwishoni mwa msimu wa majira ya joto. Waziri wa uchumi na mazingira wa Ujerumani Robert Habeck amesema jana kuwa nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya imepunguza kiasi cha mafuta inayonunua kutoka Urusi na sasa ni asilimia 12 tu, huku ikinunua asilimia 8 ya makaa ya mawe kwa sasa na asilimia 35 pekee ya gesi kutoka Urusi. Ujerumani imekuwa ikiwekewa shinikizo na Ukraine na mataifa mengine ya Ulaya kuacha kununua nishati ya Urusi inayoilipia mabilioni ya fedha, hatua inayoipa nguvu ya kifedha Urusi. Paris. Maelfu ya watu wamefanya maandamano ya Mei Mosi jana katika miji kadhaa barani Ulaya ili kutoa heshima kwa wafanyakazi na kuzishinikiza serikali zao kuongeza juhudi za kuyaboresha maisha ya wananchi wao. Nchini Ufaransa, waandamanaji walisikika wakitoa matamshi dhidi ya rais aliyechaguliwa upya nchini humo Emmanuel Macron, kiashiria tosha cha jinsi muhula wake wa pili utakavyokuwa. Maandamano hayo yamekumbwa na vurugu, lakini baada ya baadhi ya waandamanaji kuvunja vioo vya majengo ya benki na biashara nyingine mjini Paris, hatua iliyowapelekea maafisa wa polisi kurusha mabomu ya kutoa machozi ili kuwatawanya. Nchini Uturuki, polisi iliwazingira waandamanaji katika eneo la Taksim ambapo watu 34 walifariki dunia katika maandamano ya Mei Mosi mwaka wa 1977. Ujerumani nayo pia imeshuhudia maandamano, ingawa maandamano nchini humo yalikuwa yenye utulivu. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Dakar. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa uongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso, Guinea na Mali kurudisha madaraka kwa raia haraka iwezekanavyo. Akizungumza baada ya kukutana na rais wa Senegal Macky Sall mjini Dakar, Guterres amesema wamekubaliana kuendelea kuzungumza na uongozi wa kijeshi katika nchi hizo tatu ili kuhakikisha utaratibu wa kikatiba unarudi kwa haraka katika mataifa hayo. Nchi zote tatu hizo ambazo zinapitia wakati mgumu kupambana na makundi ya wanamgambo wenye itikadi kali zimeshuhudia mapinduzi ya kijeshi kati ya mwaka 2020 na mwaka huu wa 2022. Sall ndiye mwenyekiti wa jamii ya kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, ambayo imezisimamisha nchi zote tatu kama wanachama wake. ECOWAS iliiwekea Mali vikwazo vikali mnamo Januari kwa kukataa kuirudisha nchi hiyo katika utawala wa kiraia Na imezitishia Burkina Faso na Guinea na vikwazo sawa na hivyo iwapo nchi hizo nazo hazitarudi katika utawala huo wa kiraia. Tunis. Rais wa Tunisia Kais Saied amesema serikali yake itaunda kamati ya kuandika katiba mpya ya kile alichokiita taifa jipya nchini Tunisia. Rais Saied ameyasema haya katika hotuba iliyorushwa kwenye televisheni ya taifa nchini humo. Ameongeza kwamba kamati hiyo itakamilisha jukumu lake katika kipindi cha siku chache zijazo tu. Kiongozi huyo amesema mazungumzo ya kitaifa kuhusiana na mageuzi yatajumuisha mashirika mane makuu nchini Tunisia, yakiwa ni muungano wa wafanyakazi, muungano wa mawakili, shirikisho la viwanda na biashara na shirika la haki za binadamu la Tunisia. Colombo. Upinzani uliogawika nchini Sri Lanka hapo jana umeonyesha mshikamano wa nadra ulipoungana na kumtaka Rais Gotabaya Rajapaksa kujiuzulu kufuatia mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi ulioikumba nchi hiyo. Haya yamefanyika baada ya chama kikuu cha upinzani Samagi Jana Balawegaya SJB kufanya maandamano makubwa katika mji mkuu Colombo, ambapo wasemaji wote walimtaka Rais Rajapaksa na familia yake yenye nguvu kuondoka uongozini. Chama cha mrengo wa kushoto cha JVP nacho kilifanya mkutano wake wa kisiasa katika kituo cha treni cha Colombo na kumtaka kiongozi huyo ang'atuke madarakani na kutoa nafasi ya kufanyika kwa uchaguzi wa mapema. Miezi kadhaa ya ukosefu wa umeme, mfumuko wa bei unaoongezeka na ukosefu mkubwa wa chakula, mafuta na madawa ni mambo yaliyochochea maandamano kadhaa ya kumpinga rais huyo kote nchini Sri Lanka. Na hatimaye Riyadh. Pakistan na Saudi Arabia zimesema zitajadili kuhusu kuongeza muda wa mkopo wa dola bilioni 3 ili kusaidia uchumi wa Pakistan unaodorora. Haya yamesemwa katika ziara ya waziri mkuu mpya wa Pakistan Shahbaz Sharif nchini Saudi Arabia, ambaye amerithi deni kubwa la taifa, mfumuko wa bei na sarafu ya rupia iliyo dhaifu. Vilevile, Saudi Arabia imeahidi kuimarisha ufadhili wa bidhaa za mafuta wakati nchi hiyo ya kusini mwa Asia ikikabiliwa na tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara. Na msikilizaji, hapo ndipo ninapofika mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.
DW.